Unaweza ukapewa jina unaambiwa limebeba furaha. Furaha gani? Lazima ulichunguze jina ujue kwamba hili jina sawa nimeitwa hivi, ndani yake limebeba nini? Limebeba kweli furaha ya Mungu wa mbinguni au limebeba furaha kwa sababu miungu ya kwetu imenikamata, iko pamoja na mimi? Kwa sababu wakati mwingine ukiona unafanikiwa, kila unachofanikiwa lazima utakuwa na furaha. Kwa hiyo maana yake utakuwa na furaha kwa sababu miungu ya kwenu inakusimamia. Wewe unaweza ukafikiri upo salama, lakini haupo salama. Kwa hiyo ni wakati ambapo lazima tukubali kushughulikia majina ambayo hayo yamekuwa ni tabu kwetu, yanasumbua maisha yetu. Unahangaika, unashangaa kwamba kila ninachokifanya nimemuomba Mungu mambo yote, lakini bado. Kumbe wakati mwingine, siku moja yuko binti tulikuwa tunamuombea. Haleluya. Tulipokuwa tunamuombea, rohoni mimi nikawa nimemuona yule binti kwamba anaelekea kukata tamaa. Sasa kwa kawaida na taratibu za kiutumishi, huwezi kwamba uko na mkubwa wako halafu wewe unatoa mafunuo. Ni lazima ukae na mkubwa wako, mara nyingi umwambie pale nimefunuliwa hivi. Sasa ni kazi yake kushughulikia au asishughulikie. Haleluya. Lakini mimi nikafunuliwa kwamba huyu binti kwa maneno aliyotamka, huu ndio mwisho wake wa kumtumikia Mungu. Wakati ule niliweka moyoni, nikamweleza yule mtumishi kwamba kuwa makini na huyu binti, unamuombea sana, lakini anakoelekea huyu anaenda kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno tulipokuwa tukamwombea, tukamtamkia kwamba huyu anakwenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliinuka bibi akasema, labda kama sio jina langu, kama mimi nilizalia nyumbani na nikazaa na wanaume mbalimbali, mama yake kadhalika, hata huyu itakuwa hivyo hivyo. Kule mimi ndani kukagonga kwamba hii ni hatari, matamko haya yanaenda kutimia, kwa sababu binti mwenyewe nishamuona anaanza kurudi nyuma. Na kweli si toka siku zile ule binti alipoondoka pale sikumuona tena kanisani mpaka siku anasema ni mjamzito. Haleluya, haleluya. Na akazaa kweli nje, hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna matamko mengine kwenye majina yametamkwa. Sasa usiposhughulikia jina lako ukasimama vizuri, unaweza ukajikuta wakati mwingine unataabika, unashangaa, lakini wenzio wanainua mashtaka kwamba huyu hata mfanyeje haiwezekani.